Assalamu alaikum, leo tunaandaa vanilla waffles with chocolate sauce. Karibuni. Waffles hizi ni tamu sana na ni nzuri, natumai mtajaribu na mtazipenda. Mahitaji, tutahitaji glasi 2 za maziwa, tutahitaji na icing sugar nusu kikombe cha chai, tutahitaji na cocoa nusu kikombe cha chai. Haya ndio mahitaji ya kutengeneza chocolate sauce yetu. Tutaanza kutengeneza chocolate sauce yetu ili ipoe. Tutachukua ile maziwa yetu glasi 2, tutamimina kwenye sufuria kwa ajili ya yachemke pamoja na ile chocolate yetu na nino icing sugar. Baada hapo tutamimina ile icing sugar yetu hapo ndani. Tutaanza kukoroga vizuri mchanganyiko wetu ili isifanye lumps, mavumbo. Uache mkono hapo mpaka kisha imekuwa yote imekuwa smooth mchanganyiko wako. Ile cocoa yetu tutamimina ndani ya sufuria ya maziwa. Tutaanza kukoroga vizuri, kisha hakuna mavumbo lumps kwenye mchanganyiko wetu. Na hapa pia uachilie mkono, utakoroga ukoroge kisha mchanganyiko wote umekuwa very smooth. Sasa unaona chocolate sauce yetu iko tayari hiyo. Ishaiva, yani ishaiva, imechemka vizuri pia. Haina tena mavumbo, yani iko clear vizuri, iko soft, imekuwa smooth. Tutazima jiko gasi yetu, tutaweka kando ipoe. Mahitaji, tutahitaji unga ngano kikombe kimoja na nusu, baking powder kijiko cha chai, Blueband kijiko kimoja 1 tablespoon, maziwa glasi moja, tutahitaji mayai mawili, tutahitaji na icing sugar kikombe kimoja. Haya ndio mahitaji yetu ya kutayarisha vanilla waffles. Na ile maziwa ndani ya blender na mayai yetu hapo ndani na ile Blueband pamoja na ile icing sugar tutamimina hapo ndani ya blender ili tuisage vizuri isagike. Tutaanza kusaga vizuri mchanganyiko wetu ulainike. Tutachukua ule unga wetu, tutachukua ile baking powder, tutachanganya vizuri na ya unga. Tutachukua ile mchanganyiko wetu tutamimina ndani ya bakuli. Tutaanza kupiga na mchapo wa mkono. Kama huna mchapo utatumia mwiko, utachanganya vizuri pole pole. Utazidi kuchapa mchanganyiko wako hadi hakikisha umekuwa laini, hauna mavumbo ndani, yani lumps. Baada ya hapo utai preheat mashini yako. Na hapo utachukua Blueband ama mafuta ya uto utapaka kwenye mashini ya juu na chini vizuri. Sasa mashini ishapata moto, utachukua kipawa kimoja, utatika, utaweka upande mmoja na upande mwingine vizuri. Baada ya hapo utafunga mashini yako. Mpaka hapa waffles zetu zishaiva, imechukua takriban dakika 10. Ni wakati wa kutoa waffles zetu, utatumia mwiko. Utachukua chocolate sauce yetu utamimina juu ya waffles. Utatia kiwango unachopenda mwenyewe. Alafu utachukua na ice cream ya vanilla scoop 2, tutaweka hapo juu ya waffles zetu. Mpaka hapa waffles zetu ziko tayari, waweza kula wakati wote unapenda mwenyewe. Ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wapendwa wako. Asanteni sana kwa kuwa nami. Thank you so much for watching. Bye bye.